Tuko katika wiki ya mwananchi ambacho kilele chake kitakuwa kinafanyika weekend hii hapa inayokuja. Vipi kuhusiana na ugeni ambao timu ambayo mtacheza nayo mechi ya kirafiki?
Tutacheza na timu ya Zanaco FC ya Zambia ambao tumewaalika na wao watawasili hapa tarehe 27, na kwa utaratibu sasa hivi wanawasili siku hizo mbili kabla, kwa sababu watahitajika kupima COVID na vitu vingine. Kwa hiyo wao watawasili tarehe 27 Zanaco FC, na hao ndo watakuwa wanapima kikosi chetu, kina chake na ubora wake na mambo mengine, lakini kuonyesha wachezaji wetu, kwa sababu si mechi ya kimashindano, lakini ni mechi ya show kwa wachezaji wetu, watu waweze kuwaona na uwezo wao. Kwa hii timu itakuja ikitokea Zambia, wananchi wenyewe kabisa watapata burudani nzuri kutoka katika timu yenye viwango vya kimataifa, timu ambayo ni bora. Na kumbuka Zanaco tulikwisha cheza nao kwenye michuano ya klabu bingwa na wakatutoa wakati huo. Kwa hiyo sio timu ya kubeza au wakati wakasema mbona wamechukua Zanaco namna gani. Zanaco ni timu kubwa sana kule Zambia, ukiachia Zesco na Zanaco zinafuatia. Kwa hiyo tutakuwa na mchezo huo wa kirafiki ndugu yangu Yusuf Mkuu.
Naam, ni mkuu wa habari na mawasiliano wa Dar es Salaam Young Africans Hassan Bumbuli. Na sasa ni rasmi, Young Africans watacheza na Zanaco FC ya Zambia katika mechi siku ya kilele cha wiki ya mwananchi.
Zanaco. Wananchi. Yeah.
Sawa eh?
Yeah.
Yes, watakuwa wanacheza hivyo. Lakini nikamuuliza Hassan Bumbuli kuhusiana na taarifa ambazo hii leo zimekuwa zikienea kwa kasi kwamba moja kati ya sababu ambayo imefanya Young Africans waweze kurejea nyumbani kabla ya muda ambao ulikuwa umepangwa ni kutokana na baadhi ya nyota wake kuripotiwa kwamba wamekutwa wana maambukizi ya virusi vya corona. Hili liko namna gani? Hassan Bumbuli hakusita kuliweka wazi.
Kwanza niseme kwamba katika hali ya kawaida ilibidi kama swala liko hivyo, Yanga ilibidi wapongezwe sana kwa kusitisha kambi kama swala liko hivyo, kwa sababu sijaona faida yoyote ya watu kushadadia swala wachezaji kupata COVID, kwa sababu huu ni ugonjwa, na ugonjwa huu kama ambavyo unaonekana ni ugonjwa hatari hapa duniani. Ni ugonjwa ambao unampata kila mmoja na wakati wowote ule. Kwa hiyo sisi taarifa yetu ya klabu imejikita kuelezea kile kilichotokea, lakini kwa mitandao na nini watu wanataka kulichukulia labda kama ni swala la aibu mtu kupata COVID. Kwa hiyo tunawaambia tu wanachama na wapenzi wa klabu ya Yanga wajue kwamba huu ugonjwa upo dunia nzima na kuna wachezaji wengi mahiri kabisa duniani walikwisha pata ugonjwa huu wakawekwa karantini, na hata juzi tu mchezaji wa Manchester United amechelewa kufika kambini kwa sababu Varane amechelewa kufika kambini kuripoti kwa sababu alikuwa